Na Fiston Kalala Mayele mwenye asili ya huko Demokrasia ya Kongo ambaye aliweza kusajiliwa katika kikosi cha wananchi Young African, na hii ni baada ya wananchi kupoteza katika msimu wa miaka 4 mfululizo, huku ubingwa wa ligi kuu wakiwa wanauchukua Simba Sport Club. Lakini ni baada ya wananchi tu kuweza kumsajili mchezaji huyu Fiston Kalala Mayele kutokea huko nchini Kongo, ambaye mchezaji huyu alipokuja aliweza kubadilisha sana kikosi cha wananchi Young African na hatimaye Yanga akaanza kupata ubingwa wa ligi kuu ya soka la Tanzania kutokana na Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, jitihada yake na juhudi zake alizokuwa akizifanya katika klabu hiyo. Lakini sasa Fiston Kalala Mayele anaenda kuondoka katika upande wa klabu ya wananchi na ataenda huko Misri, huku mashabiki wengi wa Young African wameshika tama na wengi wamesikitika sana, maana walikuwa wameshakwisha kuzoea kuona mzee wa kutetema akitetema tu, mashabiki wanafurahi kweli kweli, wanachekelea, wanafurahi. Ile staili ya kutetema ni staili ya kipekee. Sasa nikukumbushe tu kwamba kabla sijakujuza kiundani zaidi kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe ni kusitu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, na ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Habari kubwa kuliko zote kabisa ni kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, ambaye ni mchezaji wa klabu ya wananchi Young African, ambaye sasa tunaona msimu huu wa 2022 2023 ambapo wananchi waliweza kushiriki katika mashindano ya kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika, ambapo tunaona Fiston Kalala Mayele kama kawaida yake, mzee wa kutetema, ubora wake ndivyo ulivyozidi kuwa mzuri, ndivyo ulivyozidi kupamba moto. Kwa hiyo walipokuwa akicheza michuano hii, Fiston Kalala Mayele alikuwa akifanya vizuri kweli kweli. Kwa hiyo timu nyingi za barani Afrika zilikuwa zikimuona, kwa hiyo zilipendezwa na jitihada zake, zilivutiwa sana na juhudi zake alizokuwa akizifanya Fiston Kalala Mayele. Hatimaye timu nyingi barani Afrika zimekuwa zikimuhitaji Fiston Kalala Mayele. Na hata Mayele alipokuwa akifanya mahojiano na vyombo vya habari, yeye alisema kwamba amekuja kucheza mpira, lakini sio kucheza mpira tu, amekuja kutafuta hela, na hii hela kwa sababu kuna wazazi wake, kuna ndugu zake pia nao wanahitaji pesa. Kwa hiyo yeye amekuja kucheza mpira ili aweze kupata pesa. Kwa hiyo timu nyingi barani Afrika zimekuwa zikimuhitaji, na Fiston Kalala Mayele muda wote anaweza kaondoka. Mpaka sasa kuna timu ya Pyramid ya huko nchini Misri inamhitaji Fiston Kalala Mayele, na washaingia mezani, washakaa mezani, wameshakwisha kuzungumza, bado tu kuweza kuongea tu, bado viongozi wa Young African bado tu kuongea tu kwamba Fiston Kalala Mayele sasa anaenda kuondoka. Mpaka sasa klabu ya wananchi imeshakwisha kuvuna bilioni 2 kutoka kwa mchezaji huyo Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, ambaye huyu hata akiondoka katika klabu hii ya wananchi kiukweli atakumbukwa na wengi, hasa mashabiki, na sio mashabiki tu, hata viongozi wa nchi, kwa sababu yeye ametoa mchango mkubwa. Tunaona katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika, yeye ndiye aliyetoka kuwa mfungaji bora kutokea katika klabu ya wananchi. Yeye ndiye alikuwa mfungaji bora na mchezaji bora katika upande wa kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika, na hatimaye akajinyakulia ushindi wa kiatu cha mfungaji bora. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele muda wote anaweza kaondoka. Lakini pia Fiston Kalala Mayele hata yeye kuondoka katika upande wa klabu ya wananchi hakupenda, lakini tu ni kwa sababu ya pesa hiyo ambayo imeweza kuwekwa mezani. Ni pesa nyingi sana ambayo ataweza kulipwa kwa mwezi. Kwa hiyo imebidi tu akubali aweze kwenda, lakini pia viongozi wa Young African pia wameweza kulizia. Kwa hiyo wameweza kuruhusu kumuuza mchezaji huyu, wameweza kukubali kumuuza mchezaji huyu kwa sababu watajipatia pesa nyingi. Ndio hivyo ishatokea, hamna jinsi. Lakini kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele sio kwamba hawezi kurejea, yeye mwenyewe anaondoka, lakini pia kuna uwezekano wa kuweza kurejea tena kama Clatous Chama alivyoondoka na hatimaye pia akarejea tena Simba. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele anaondoka, lakini pia anaweza akarudi tena katika upande wa klabu hii ya wananchi. Kwa hiyo yeye ameondoka kwa amani na anaweza karudi kwa amani kwa sababu hajagombana na mtu, anaondoka kwa amani katika klabu hii ya wananchi.
Wakati mwingine wachezaji huwa wakienda katika timu zingine hizi kubwa huwa wanapotea, lakini hatujui kwa Fiston Kalala Mayele itakuwaje, maana Fiston Kalala Mayele alikuwa na msaada mkubwa sana katika klabu ya wananchi Young African. Tunaona yeye alikuwa akicheza katika eneo la ushambuliaji, lakini pia ni mchezaji ambaye alikuwa anajituma, anapanda, anashuka, pia anaweza akatafuta mpira na akapambana kweli kweli na mpaka akahakikisha anatafuta goli. Kwa hiyo yeye ufungaji wake ulikuwa sio mpaka kupewa assist, yeye mwenyewe alikuwa anajituma, anapambana, anapanda, anashuka. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo mpaka sasa klabu ya wananchi bado inatafuta mchezaji mwingine ambaye atakuwa na ubora kama wa Fiston Kalala Mayele, ambaye atakuwa anapanda na kushuka, ambaye atakuwa anapambana. Kwa hiyo mpaka sasa wananchi bado wanaangalia ni mchezaji gani ambaye atafaa kukava nafasi hiyo ya Fiston Kalala Mayele, huku wengine wanasema kwamba Kennedy Musonda ataweza kukava nafasi ya Fiston Kalala Mayele, lakini Kennedy Musonda hawezi kuwa kama Fiston Kalala Mayele, maana Fiston Kalala Mayele yeye alikuwa akifanya jitihada nyingi, anatafuta mpira, anapanda, anashuka, au anaweza kukamata mpira akiwa katikati ya uwanja, lakini akakimbia pia wapinzani akawaacha na pia akaenda kufunga goli. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye alikuwa anajituma. Kwa hiyo hata Kennedy Musonda bado hawezi kumfikia Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo Yanga imepatwa na pigo kubwa kuondokewa na Fiston Kalala Mayele. Mpaka sasa uongozi wa Young African muda wote na siku yote unaweza ukaitisha presi na ukaweza kuweka wazi kuhusiana na kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele katika klabu ya wananchi na kwenda huko Pyramid, katika klabu ya Pyramid huko nchini Misri. Muda wote viongozi wanaweza kaweka wazi. Kwa hiyo mpaka sasa wananchi uongozi wa Young African bado unafikiria, maana watakapoweka wazi tu kwamba Fiston Kalala Mayele ameondoka, kwa upande wa mashabiki itakuwa ni maumivu makubwa kweli kweli yasiyokuwa na kifani kuondokewa na Fiston Kalala Mayele. Na Yanga kwa msimu huu inaonekana kama itakuwa na wakati mgumu, kwa sababu ukiangalia kocha Binasi Dinabi ameondoka katika kikosi hicho, lakini pia kocha msaidizi Cedric Kaze na ameondoka, hatimaye akamsajili kocha mwingine Mwajetina. Kwa hiyo hatujui kama ataweza kukiongoza vizuri kikosi cha wananchi Young African. Kwa hiyo habari kubwa tuko na ndo hiyo Fiston Kalala Mayele, lakini alionekana pia akiwaaga wachezaji wenzake uwanjani akiwaaga, lakini hata yeye amewaga kwa maumivu, lakini ndo hivyo, hamna jinsi, lakini ndo hivyo, yeye itabidi aondoke, lakini anaondoka kwa amani na kurudi pia anaweza arudi pia kwa amani kwa wananchi, kwa sababu anaenda huko Misri. Cha muhimu ni kumwombea tu pia huko akafanya vizuri, lakini kiukweli ni kwamba wananchi katika msimu huu wa 2023 2024 wana wakati mgumu, kwa sababu ukiangalia Simba Sport Club amesajili usajili wa kufuru, amefanya usajili wa kufuru kweli kweli, kama mchezaji Onana aliyesajiliwa katika kikosi hicho ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo wananchi wana wakati mgumu huu wa 2023 2024, lakini hatujui ligi itakapoanza itakuwaje mwezi wa 8 tarehe 15 ligi zitakapoanza hatujui itakuwaje. Ngoja tuendelee kusikilizia wananchi, je, watasalia kutoa ubingwa wa ligi kuu au watapoteza na watatoa wa Msimbazi, yani Simba Sport Club. Ngoja tuone. Hii ni Sam Media, unaweza kutuma komenti yako nasi tutakujibu. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.